Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana na mapenzi yako yatimizwe, kwa kuwa wewe ni muumba mbingu na nchi. Tunapokwenda kuona maandiko matakatifu, hususa katika swala la ndoa na familia kwa ujumla, Baba, tunaomba kutusimamia, ukaniongoze mimi ninayetoa maandiko haya, ninayetoa somo hili, watu wako wakabarikiwe, watu wako wakafunguliwe kiroho kwa njia ya mikutano hii, watu wapate faraja, watu wapate amani, watu wapate kuaminiana katika maisha yao ya kifamilia kwa ujumla, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, na tunasema asante, amen. Somo la leo linasema kuwa kivutio cha watu. Somo la leo linasema kuwa kivutio cha watu. Ndoa ni agano pekee la Mungu. Ndoa ni agano takatifu la Mungu lililowekwa kwa ajili yako wewe na mimi. Mungu ameleta ndoa takatifu ili mimi na wewe tuishi katika maisha matakatifu, tuishi katika maisha ya upendo, tuishi katika maisha ya utiifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kipo kisa kimoja cha kijana mmoja aliyekuwa akiitwa Baraka kutoka katika kijiji kidogo cha Mwangaza. Kijana huyu alikuwa ni kijana mwelevu sana, na kijana huyu alikuwa ni kijana wa kawaida, alikuwa ni kijana wa maisha ya kawaida kabisa. Na kijana huyu alikuwa ni kijana mwenye upendo kwa watu wengine. Alikuwa ni kijana mwenye uadilifu, mwenye maisha ya uadilifu. Shuleni alikuwa ni mwadilifu, nyumbani alikuwa ni mwadilifu, hata kanisani pia alikuwa ni mwadilifu. Kijana huyu aitwaye Baraka alikuwa ni kijana anayempenda Mungu sana, na ni kijana ambaye alikuwa kila wakati ni mtu wa maombi. Sasa siku moja akiwa peke yake, alikuwa amekaa kwenye mti mkubwa wa muembe. Mti mkubwa wa muembe, alikaa hapo Kwa utulivu mkubwa. Kwa kusudi la kukaa katika mti huo, katika mwembe huo, alitaka amuombe Mungu. Kisha alianza kuomba na kusema hivi: E Bwana, nifanye kuwa kivutio cha watu wengine. Nifanye kuwa kivutio kinachowapeleka watu au kinachowarudisha watu kwako. Kwa hiyo Baraka alikuwa anapenda yeye awe mfano kwa vijana wengine, awe mfano kwa jamii iliyomzunguka, awe mfano kwa watu wote kwa maisha yake aliyokuwa akiyaishi. Kumbuka alikuwa ni kijana wa kawaida. Yaani maisha yake yalikuwa ni ya kawaida, wala hakuwa ni tajiri labda, hakuna. Alikuwa ni kijana wa kimaskini tu, lakini maisha yake ya kiroho yalikuwa mfano kwa watu wengine. Hata mimi maisha yangu nimepitia maisha magumu sana. Nimepitia maisha yenye changamoto nyingi sana. Tangu wazazi wangu walipofariki, nimekuwa nikiishi mikononi, niliishi na bibi yangu wa hiari, ambaye huyo bibi alikuwa ni rafiki sana na baba yangu. Baada ya kuishi na bibi huyo, nikiwa darasa la 4, dada yangu alinichukua na nikaenda kuishi kwake, nikakuwa kwake mpaka hapa nilipo. Nimetoka mikononi mwa dada na bado mpaka sasa yeye ndio mama yangu, yeye ndio mlezi wangu, yeye ndiye tegemeo langu ambaye amekuwa akinisaidia kwa mambo mengi. Amekuwa akinisaidia kiroho, amekuwa akinisaidia kwa hali ya kuwa kivutio kwa watu wengine. Ijapokuwa dada yangu alipitia changamoto katika ndoa yake, lakini hakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Hakuwa mtu wa kukata tamaa. Na sio huyo tu, wapo wengi ambao wamepitia changamoto katika ndoa zao, na wengine wamepitia changamoto katika uchumba wao, katika mahusiano yao ya kawaida. Lakini nimekuwa nikizungumza nao na kuwashirikisha na kuwaweka mikononi mwa Mungu na kuwafanya kuto kukata tamaa. Hivyo hata wewe rafiki yangu, nataka usikate tamaa katika maisha yako. Unapopitia changamoto, tambua changamoto hiyo ni moja ya njia inayokupeleka kwa Mungu. Kwa maana ukiishinda hiyo changamoto, ukiyashinda hayo majaribu, Yesu atakuwa ndani yako. Yesu atakuokoa. Yesu atakufanya kuwa kioo cha jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kisa hiki cha Baraka, mwisho wa kisa hiki, kisa hiki ni kirefu sana, lakini mwisho wa kisa hiki Baraka anatuonyesha kwamba kumtegemea Mungu ni jambo la msingi sana. Kumtegemea Mungu kunaleta furaha na upendo. Lakini pia Baraka anatuambia, anatufundisha kuwa watimilifu kwa Mungu. Kuwa watimilifu na waaminifu. Haleluya. Mwambie jirani yako hapo ulipo, je, wewe ni mtimilifu kwa Mungu? Jibu atakalokupa na wewe tafakari. Je, maisha yako wewe yakoje kwa upande wa Mungu? Je, wewe ni mkamilifu? Ni mtimilifu? Je, wewe ni mwadilifu? Je, wewe ni mwaminifu kwa Mungu?
Utimilifu na utukufu kwa Mungu ni hali ya kuwa na amani, ni hali ya kuwa kivutio kwa watu wanaokuzunguka. Yesu anasema, njooni kwangu nyote msumbukao, njooni nyote kwangu mliolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawasaidia. Katika ndoa yako, ifanye ndoa yako kuwa kivutio kwa wengine. Na vivyo hivyo inakupasa kuwa mfano kwa Kristo, mfano wa Kristo, mfano wa Kristo hata kwa kanisa. Kitendo cha kuwa na upendo kwa Kristo na kwa kanisa itakufanya uishi kwa amani, itakufanya uwapende watu wote, itakufanya usibague hata mmoja, itakufanya watu wote wawe watu wote waone kuwa wako sawa na wewe. Jana nilikuwa nilipokuwa nikipita mtandaoni, niliona story moja ya vijana wawili waliotofautiana hali ya kimaisha. Ile story ilionyesha kijana mmoja ana pesa, kijana mmoja ni maskini. Na hao vijana wawili wamempenda binti mmoja, ambaye huyo binti alipewa mtihani mzito sana, kitu ambacho mabinti wa sasa ni ngumu sana kuuweza huu mtihani. Sijui kama ingekuwa ni wewe binti wa leo ungefanyaje? Binti huyo alikutana na hao vijana wawili. Kijana mmoja ni mtanashati, ni kijana ambaye ana pesa, lakini kijana mmoja ni maskini lakini hana pesa, isipokuwa yeye alicho nacho ni upendo wa dhati. Sasa huyo kijana ambaye ni maskini alimwendea huyo binti na kupiga magoti huku akiwa amebeba ua ambaye ni kama zawadi, alifanya kuwa zawadi kwa huyo binti. Lakini yupo kijana ambaye yeye ndio ana pesa, tena ameshika pesa mkononi, alafu yuko mbali kabisa na huyo binti. Kwa dharau kabisa anamlingishia pesa na kumwambia kwamba wewe binti, wewe tena sio binti, nikisema binti atakuwa amemheshimu sana. Wewe mwanamke, njoo hapa, mimi nitakupa pesa hizi zote, utaishi maisha ya raha, utaishi maisha ya furaha. Lakini yule kijana wa kimaskini naye anatamka maneno yake na kusema, binti, mimi ninakupenda kwa dhati, mimi nina upendo wa dhati kwako, tafadhali naomba upokee ua hili. Hili ua ni ishara ya upendo wangu kwako. Hili ua ni ishara ya upendo wa dhati kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe binti wa leo, wewe binti wa leo ungemchagua yupi katika hao vijana wawili? Je, ungechagua kijana mwenye pesa au ungechagua kijana wa kimaskini?
Sikia, iko hivi. Maisha ya leo ni ngumu sana. Ni mabinti wachache sana kuwapenda vijana wa kimaskini. Na cha kushangaza, unaweza kukuta binti ni binti ambaye amepitia maisha ya kimaskini, lakini baada tu ya kukua, baada tu ya kubalehe, anajifanya yeye hataki vijana wa kimaskini, anataka vijana watanashati, anataka vijana wenye pesa. Na mabinti wengine wamefika mbali, wamekuwa wakisema ya kwamba wanataka wanaume wenye pesa. Swali ni kwamba wewe binti ambaye unataka upate kijana mwenye pesa, je, wewe pesa unazo? Tujiuliza swali dogo tu. Wewe unayetaka kijana uolewe na kijana mwenye pesa, mwenye nyumba, mwenye gari, mwenye ofisi, je, hivyo vyote wewe unavyo? Unajua vitu vingine tu tunafikiria. Wewe ongea vitu, zungumza vitu ambavyo na wewe unavyo. Zungumza vitu ambavyo na wewe unavyo. Sio unazungumza vitu ambavyo wewe mwenyewe hauna. Umetokea familia duni, familia ya kimaskini, alafu unataka kuolewa na kijana tajiri, kijana mwenye pesa. Sasa sikia nikupe siri hii. Hata hao vijana wenye pesa, hata hao matajiri, nataka nikwambie, wanatafuta binti aliyetokea familia ya kawaida. Wanatafuta binti ambaye ana upendo wa dhati. Wanatafuta binti ambaye yeye anampenda mtu mwenyewe, hapendi mali. Wanataka mtu ambaye anapenda utu wa mtu. Na ndivyo ilivyo. Siku zote ninasema na ninawaambia mabinti wengi sana ya kwamba pesa inatafutwa. Pesa inatafutwa. Na kumbuka, pesa hujazaliwa nayo. Umezaliwa hujitambui, umelelewa mpaka umekua ukaanza kujitambua, pesa umeikuta. Waliokuzaa umewakuta wanaendelea kutafuta pesa, nao pia wamezaliwa pesa wameikuta. Sasa iweje wewe unafanya pesa kuwa kipaumbele? Sikia, Yesu sidhani kama yeye alitupenda na tukampa hela. Yesu alipoamua kufa kwa ajili yetu, sidhani kama kuna mtu yeyote aliyempa pesa kwa sababu anatupenda. Yeye alitupenda bure kabisa. Na upendo unatolewa bure. Upendo wa pesa si upendo wa dhati. Ni kweli binti wa leo unaweza ukapata kijana mwenye pesa nyingi. Ni kweli ukapata pesa zake ukazila, lakini nataka nikwambie mahusiano ya namna hiyo, mahusiano ambayo yanaongozwa na pesa huwa hayadumu. Na kama yakidumu, jua huyo mtu ametokea familia ambaye ilikuwa ametokea familia ambayo imekuwa katika hali ya kiroho. Ametoka familia inampenda Mungu. Zipo familia ambazo ni za kitajiri na zinaishi maisha ya unyenyekevu, zinaishi maisha ya kumpenda Mungu. Kwa hivyo mtu kama huyo hata akimpata Mwanamke hawezi kumfanyia vitu vya ajabu. Na kama nilivyokuambia kwamba hawa hawa wenye pesa wanatafuta mwanamke mwenye upendo wa dhati. Wakishagundua kwamba huyu mwanamke anapenda pesa zangu, anapenda mali zangu, huwa hawanaga kusubiri. Huwa hawasubiri. Na kama akiendelea na wewe atakuchezea, utalala naye, na ukishalala naye utabaki kulia, atakuacha unalia. Atakuacha unalia. Na mabinti wengi nimeshuhudia wanalia sana kuhusu mapenzi. Wanalia sana. Wengine ni marafiki zangu. Wamependa mtu mwenye pesa. Huwa inasikitisha sana kuona mabinti wanaposema kwamba wanapenda vijana handsome. Sasa kama wewe binti unasema unapenda mwanaume handsome, ni mwanaume gani wewe, ni mwanaume wa namna gani ambaye ni handsome kuliko wengine? Nataka nikwambie, mume mwema halinganishwi na uzuri wake. Mume mwema halinganishwi na uzuri wake wa umbo au sura. Halinganishwi na muonekano. Mume mwema anaangaliwa kwa maarifa yake aliyonayo. Tunaelewana jamani? Ili kumtambua mume mwema kwako ni yule anayekuwa na maono. Mume mwema ni mbeba maono. Mume mwema ni yule mwenye maarifa ya kufanya ya kutengeneza mambo kuwa mazuri katika ndoa. Mume mwema ni yule anayejali familia. Mume mwema ni yule ambaye anampenda mke wake kwa dhati. Anampenda mwenza wake kwa dhati. Sasa ikiwa wewe unampenda mtu kwa kuangalia maungo yake ya nje, kuna wanaume wengine wana sura ngumu kweli kweli, lakini ni mwanaume aliyejaliwa pesa, ni mwanaume aliyejaliwa maarifa, ni mwanaume aliyejaliwa hekima. Sasa sifa za mwanaume bora ni hizo. Kuna mabinti leo wanateseka kwa kupenda sura. Kuta binti amempenda kijana na sura nzuri, kijana handsome, kijana mtanashati. Sasa ikitokea yule kijana hajampenda huyo mwanamke, basi mabinti wengi huwa wanaumia vibaya mno, na hata huwa hawashauriki. Na saa nyingine inaweza katokea kijana mwingine amempenda huyo binti, ingawa huyo binti anampenda kijana mwingine. Sasa na saa nyingine huyo kijana anaweza kaa anafahamu kuwa yule kijana ambaye binti amempenda hana mpango naye, yani hajampenda kabisa. Lakini huyu mwingine ambaye muonekano wake ni wa kawaida amempenda kwa dhati. Amempenda kwa dhati, kwa dhati. Sasa mabinti huwa wanakosea hapa. Mabinti huwa wanakosea hapa. Kupenda sehemu ambapo hawajapendwa. Kwanza nataka niwaambie, mwanamke hajapewa nafasi ya kumpenda mwanaume, bali yeye amepewa nafasi ya kutii. Ila mwanaume ndio amepewa mamlaka ya kupenda. Mwanaume amepewa mamlaka ya kupenda. Na ndio maana hata siku moja uweze ukaona binti anamwambia kijana, kijana nimekupenda, nataka kuolewa na wewe. Hapana. Isipokuwa tu kama binti amempenda kijana, huwa anaonyesha ishara tu. Kama wewe pia utakuwa umempenda, utakapomfuata wala hutochelewa. Moja kwa moja atakukubalia, kwa sababu tayari alishakupenda, ile hawezi kuongea kwamba amekupenda. Hawezi. Sasa nini kifanyike ili kupata kitu sahihi? Nini kifanyike? Manake hapa tunajifunza kupata mtu sahihi, kisha ukishapata kitu sahihi uwe kivutio kwa wengine, uwe mfano kwa wengine, watu wajifunze kutoka kwako. Mfano mimi leo nikimpenda binti fulani na huyo binti akanikubalia, yule ambaye hajaingia kwenye mahusiano, kwa kuwa ameona mimi ninavyoendesha mahusiano, atanifuata. Kaka, kwani wewe unaendeshaje mahusiano yako? Ndipo nitampa njia nilizozitumia, ijapokuwa si vizuri yeye atumie njia nilizozitumia mimi, isipokuwa na yeye atumie kwa namna nyingine ya tofauti, ila atumie njia ambayo inaendana na njia yangu niliyoitumia. Sio kila mtu anatumia njia za mwenzake. Kila mtu ana namna yake nzuri ya kutafuta mke. Kila mtu ana namna yake. Lakini kuna namna ya uendeshaji wa mahusiano baada ya kumpata huyo mtu. Kuna namna ya uendeshaji. Namna namba moja ni kuonyesha upendo wa dhati na kujali. Ya pili ni kuonyesha mshikamano. Ya pili kuonyesha mshikamano. Jambo lingine, tunasonga mbele kidogo kulingana na muda. Jambo lingine, ili uwe kivutio kinachowarudisha watu kwa Mungu ni kumcha Mungu na kuishi kwa maadili yaliyo mema, kwa maadili yanayompendeza Mungu. Hapo utakuwa kivutio kitakachowafanya watu warudi kwa Mungu. Kama walirudi nyuma kiroho, Walirudi nyuma kiimani. Basi ndoa yako wewe itakuwa ni hubiri tosha. Ndoa yako wewe itakuwa ni hubiri tosha. Kumbuka nimetoka kukusimulia kisa cha kijana mmoja anaitwa Baraka. Baraka aligundua kuwa yeye si mtu ambaye anataka kuwa mhubiri mkubwa. Yeye si mtu ambaye alitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, bali maisha yake ya kawaida alitamani yawe ni hubiri tosha. Unajua Injili ni si mpaka usimame madhabahuni kama hapa. Injili ni hata muonekano wako, hata matendo yako ni injili tosha. Mambo unayoyafanya ikiwa yanampendeza Mungu ni hubiri tosha kabisa. Ni hubiri tosha. Sasa kama wewe muonekano wako unaonyesha tabia mbovu, unaonyesha maadili mabovu, utakuwaje injili? Utakuwaje hubiri kwa watu wengine? Utakuwaje kivutio kwa watu wengine? Wewe ni mtu ambaye unampiga piga mke wako. Wewe ni mtu ambaye watoto wako huwajali. Utakuwaje kivutio kwa watu wengine? Wakati naishi pale kwa dada yangu, kuna jirani yetu moja, yeye akiwaadhibu watoto wake huwa lazima kama ni wa kiume atamvua kaptula. Na mara nyingi ukiona anawaadhibu watoto wake, jua amekojoa kitandani au jua kuna kosa lingine wamelifanya, lakini mara nyingi alipokuwa akiwaadhibu watoto wake jua wamekojoa. Lakini yeye mara nyingi ilikuwa sio mtu kwa kuwachapa chapa watoto wake ovyo ovyo. Yeye alikuwa sio mtu wa kuwaadhibu adhibu watoto wake, na yeye alikuwa ni rafiki wa watoto wake. Na mimi pia nilikuwa ninajifunza mambo makubwa sana kupitia yeye. Sasa kitu ambacho sitasahau, mimi pia niliwahi kumkosea nikiwa na rafiki yangu mmoja hivi ambaye naweza nikasema ni mdogo wangu, lakini kwa kipindi hicho katika akili ya utoto wote tulikuwa kama level moja, lakini ni mdogo wangu. Mimi nilikuwa nikichunga ng'ombe na mbuzi. Sasa katika yale maeneo, ile pole ambayo nilikuwa nachungia ng'ombe, nilikuwa na huyo rafiki yangu na wadogo zake. Sasa katika hali ya utoto tukawa tumeona mzinga wa nyuki ambaye huo mzinga umening'inizwa juu kidogo. Alafu hiyo sehemu kuna mto, kuna kimto kidogo kinatiririsha maji pale. Na hiyo sehemu tumekuwa tukichota maji ya kwa ajili ya kufyatulia tofali. Sasa tulipoona ule mzinga tukashauriana tuudondoshe huu mzinga. Nakumbuka ule mzinga ulikuwa umevilingishwa na nyaya, na zile nyaya ni ngumu kweli kweli, zile nyaya ni imara kweli kweli. Lakini cha ajabu, sijui ilikuwaje kwaje, tukauporomosha ule mzinga. Ule mzinga mimi nilichukua kigongo, yani nilichukua kuni kubwa kubwa hivi, alafu nikairusha. Nilivyorusha, nimerusha Kulenga zile nyaya zile ili udondoke chini. Na sikujua tulikuwa tunadondosha ule mzinga kwa maana gani, kwa nia gani. Maana hatukuwa na nia ya kuchukua chochote, lakini ili mradi tu tumeudondosha ule mzinga. Ni moja ya michezo tuliyokuwa nayo. Lakini ule mzinga nilipofanikisha kuupiga kwenye zile nyaya, ukavilingika, ukazunguka namna hii. Ukazunguka. Sasa ulivyozunguka zile nyaya kumbe kwenye maungio yale zikakatika. Zilipokatika, nyuki wakachachamaa, wakaanza kutufukuza. Siku yote tulikimbia. Alafu cha ajabu mimi peke yangu ndo niling'atwa. Bahati nzuri damu yangu ilikuwa, damu yangu mimi si yani ngozi yangu mimi si nyepesi kuvimba. Inavimba kwa muda mfupi inajirudi. Lakini mtu mwingine aking'atwa na nyuki usoni anavimba uso mzima. Lakini mimi sikuvimba sana. Nilivimba tu kwa muda mfupi, ilipofika jioni nikawa niko sawa. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kimya kimya, sikusema chochote kwa sababu naogopa. Shemeji yangu alikuwa ni mkorofi sana. Sikusema chochote. Sasa sijui kuna mtu alimwambia, sijui ni yeye mwenyewe katika kwenda kukagua akakuta umedondoka. Na ule mzinga ulikuwa karibu na nyumba za huyo mdogo wangu. Nafikiri alipoona vile aligundua tu ni watoto gani watukutu hapa mtaani. Moja kwa moja aliwafuata wale vijana ambao nilikuwa nao. Alipowafuata wale vijana akawauliza, na wao kwa uoga nafikiri walinitaja mimi. Baada ya kunitaja, yule mzee akaja nyumbani kwetu, nyumbani kwa dada yangu. Tena siku hiyo nilikuwa peke yangu. Dada alikuwa ameenda kwenye shughuli zake na shemeji yangu alikuwa kwenye shughuli zake. Kwa hiyo nilikuwa peke yangu pale nyumbani. Mida ya saa 12 akaniita, nikaenda nyumbani kwake, nikakuta anaandaa vitu vyake, akachukua kindoo, akachukua ile zana ile vazi ya kuvaa ili nyuki asimzuru. Mpaka pale tayari nikaanza kupata hofu. Nikaanza kupata hofu. Lakini sikuwa na namna. Nikaanza kuongozana nao mpaka sehemu ya tukio. Asali ikalinwa pale mpaka ikaisha. Baada ya hapo hakuwa na maswali mengi. Alichoniuliza ni kwamba kwa nini uliamua kuangusha mzinga huu? Na mimi sikuwa na jinsi ya kukataa kwa sababu tayari mpaka ananipeleka pale maana yake ameshapeleleza. Kwa hiyo sikuwa na namna. Hiyo ilikuwa ni story mpaka leo kuna watu nikiwakumbushaga huwa wanachekaga. Akaniambia vua kaptula. Nikavua kaptula. Nilitandikwa fimbo za kutosha na ikawa fundisho kwenye maisha yangu yote. Nikajifunza kuwa mtiifu, kuwa mwadilifu, kutokuwa mharibifu wa mali. Nikajifunza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Unapaswa kuwa kivutio kwa watu wengine. Mimi kwa hayo maisha niliyopitia, nimekuwa mfano kwa watu wengine, nimekuwa mwaminifu kwa Mungu, nimekuwa kielelezo kwa marafiki zangu, nimekuwa kielelezo kwa jamii. Sehemu zote ambazo nimekuwa nikiishi, nimekuwa nikipendwa. Na ukiona unapendwa na jamii, jua wewe ni kijana bora, jua wewe ni mwanandoa bora, jua wewe ni mwanajamii bora, ni mwanafamilia bora. Bwana asifiwe sana. Muda wangu umekwisha. Nami niseme tu kwamba endelea kuambatana nasi, endelea kufuatilia mikutano hii, endelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa mikutano hii, Kumbuka leo ni siku ya 9, zimesalia siku 11. Usiache kufuatilia, usiache kubarikiwa na mikutano hii. Hakika utafunguliwa. Hakika Mungu atafungua milango. Kuna watu wanapitia changamoto kwenye mahusiano. Kuna watu wanapitia magumu katika mahusiano ya kimapenzi. Wanatamani kuingia kwenye hatua ya uchumba, lakini bado inashindikana. Sasa nataka niwaombee ili kabla ya kuvuka mwaka wa kabla ya kumaliza huu mwaka wa 2024, unapoingia mwaka 2025, milango yote ifunguke. Unapoamua kuanza na Yesu, kuanza na Bwana, milango ikafunguke. Ikiwa wewe kuna umedumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu, Yesu akakusaidie ukaingie hatua nyingine. Kama ni ulikuwa kwenye uchumba, basi ukaingie kwenye ndoa na ukadumu kuwa na furaha. Hakuna furaha nyingine kama kwenye ndoa, kwa sababu ndoa.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii